But they weren't paying. Most of the countries weren't paying anything. The United States was paying for virtually 100% of NATO, except we pay for NATO. And we paid for many years until I came along. We paid for, in my opinion, 100% of NATO because they weren't paying their bills. And all we're asking for is to get Greenland, including right, title, and ownership, because you need the ownership to defend it. You can't defend it on a lease. Number one, legally it's not defensible that way, totally. And number two, psychologically, who the hell wants to defend a license agreement or a lease, which is a large piece of ice in the middle of the ocean where if there is a war, much of the action will take place on that piece of ice. Think of it. Those missiles would be flying right over the center of that piece of ice. All we want from Denmark for national and international security and to keep our very energetic and dangerous potential enemies at bay.
Trump yuko Uswisi alikokuwa anasubiriwa kwa hamu kweli kweli na viongozi wa Ulaya kuhusiana na hizi kauli zake za kuitaka Greenland. Uswisi wana huu mkutano wao unaitwa World Economic Forum. Yaani watu waliokutana Uswisi ni watu wanaoamini kwamba hii dunia inazunguka kwa sababu yao. Wanasiasa, viongozi wa nchi mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa au wawakilishi wa hao wafanyabiashara. Yaani ni binadamu ambao wanaamini kwamba pasipo wao hii dunia haizunguki. Wewe elewa hivyo. Inafanyika Davos, Uswisi huo mkutano. Ndio maana unamwona Trump ameenda, Macron, katibu mkuu wa NATO, hivyo. Sasa Trump hajayumba kwenye anachokitaka ambacho ni Greenland. Hajayumba. Na sasa hivi amekuja na sababu ambazo kidogo zinatisha. Kwanza amesema Waamerika ndo wanalipia NATO kwa 100%. Sehemu nyingine amesema virtually 100%, sehemu nyingine amesema 100%. Na huo ndio ukweli, wala tusiyumbe. Huo ndio ukweli. Mzigo wa NATO unabebwa na Marekani. Kwa nini? Wazo la NATO lililetwa na Marekani baada ya kushindwa kuicontain Soviet. Hiyo kila mtu anajua, hata Waamerika wote wanajua. Kwa hiyo wakati Marekani anakutongoza wewe kujiunga NATO, anakudanganya kwamba atabeba mzigo yeye. You just be member, the cost will be me. Yaani wewe kuwa tu mwanachama, gharama zitakuwa mimi. Lakini ukishaingizwa kwenye kundi unaanza kutajiwa gharama vidogo vidogo, nunua silaha na nini. So ni kama trap, mtego ulitengenezwa na Marekani kipindi hicho katika kuianzisha hii NATO baada ya Marekani wenyewe kushindwa kuicontain Soviet. Kwa hiyo lazima turudi kwenye sababu ya NATO kuanzishwa. NATO ilianzishwa baada ya Marekani kushindwa kutoa kauli zake za kishujaa mbele ya Soviet. Na Trump amesema wazi kwamba wameilinda Ulaya dhidi ya Soviet kwa muda mwingi. Sasa Trump anacholalamika ni kwamba kwa huduma walioitoa ndani ya Ulaya kwa kuilinda na Urusi na Soviet, wanabidi walipwe Greenland. Yaani Trump ana maneno mengi, anaitaka Greenland. Na amesema anaweza akatumia nguvu, lakini hatatumia nguvu. Ila jamani, mimi naombeni Greenland.
We never asked for anything, and we never got anything. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that, okay? Now everyone's saying, oh, good. That's probably the biggest statement I made because people thought I would use force. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. All the United States is asking for is a place called Greenland where we already had it.
Na sehemu nyingine anaongea kwa dharau, anakuambia a piece of ice in the middle of ocean, kipande cha barafu kilicho katikati ya bahari. I mean, ndugu zangu, NATO imejikuta ina mzigo mkubwa sana ambao haiwezi kubeba, kwa sababu NATO kama NATO yenyewe tu haiwezi Urusi. Nikisema hivyo kuna watu watasema nakuza. Unajua vita ya Urusi na Marekani ni vita mbaya sana na lazima Marekani aiepuke. Manake Urusi ana uwezo wa kuipiga Washington na Marekani wana uwezo wa kupiga Moscow. Tafsiri yake nini? Ni vita ya kuiharibu Marekani nzima, alafu pia uje uiharibu na Urusi. Sasa Urusi ni likubwa. Yaani ikitokea like firepower exchange, Marekani ataumia zaidi. Marekani ni nchi ndogo kulinganisha na Urusi. Sasa Marekani anafanyaje? Ni kude-escalate kwa kugawana mashamba bana. Ulaya hiyo hapo, huku ni kwangu. Kwa hiyo inabidi sasa hii ndoa ya NATO ife, lakini Marekani aondoke na kitu. Lazima utengeneze hiyo picha kwenye kichwa chako. Hata kama wewe ungekuwa Marekani, unaondokaje NATO kwa kuwekeza gharama zote hizo usipate kitu chochote? Sababu nyingine ya ajabu kabisa Trump analia nayo, anasema Greenland ilikuwa ya kwao, waliichukua kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia kwa kuwashinda akina Italia, Ujerumani, Japani. Kwa hiyo Greenland ilikuwa ya kwao, inabidi irudi kwao. Angalia maneno yanavyobadilika hapo. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa kuelewa, maanake wa Denmark waliipataje kama Marekani ndo alikuwa anamiliki Greenland baada ya vita kuu ya pili ya dunia na yeye ndo alimpa Denmark? Unaweza ukajiuliza maswali ya logic. Na kwa nini Marekani hawezi kuilinda Greenland kwa kukodishiwa na Denmark? Yeye anasema hiyo doesn't make any sense, kulinda kitu kwa kukodishiwa. Ni lazima upewe ownership, yani uimiliki kama ya kwako ndio unaweza ukakilinda. Sijui inaeleweka. Kuilinda kwenye mwavuli wa NATO hapana. Wanataka wailinde Greenland kama sehemu yao, yani kama mali yao. Sitaki maneno yawe mengi. Kwa kifupi, Trump anaitaka Greenland by force, by fire. Tuweke hivyo. Ataipata? Wazungu wanasema time will tell. Tusubirie muda. Je, ataiteka kama alivyoteka Venezuela akamchukua Maduro? Kwa sababu tumeshaona ameshaanza kutengeneza hizo picha zake za AI. Mara kuna anaweka bendera yeye na Marco Rubio na vice president wake JD Vance, mara sijui kuna wanajeshi na ndege. Hizi picha za AI zinamaanisha nini? Hiyo kazi wameachiwa watu wa Ulaya watafakari. Trump anaitaka Greenland kufidia gharama walizoziwekeza ndani ya Ulaya kwa kuilinda Ulaya. Ulaya inatia huruma, lakini kama watajitambua warudi tu kwa Mr. Putin, maisha yaendelee. Je, wakimaliza kugawana huko wanarudije Afrika? Watanzania tujiandae. Dunia sasa wakubwa ndo wanaoamua. Tuelimike, tusiwe wasomi.